Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kanda ya magharibi imefanikiwa kukamata silaha 24 za ujangili, meno manne ya tembo na watuhumiwa 91 wa makosa mbalimbali ikiwemo ujangili. Bigilamungu Kagoma ni kamanda wa hifadhi ya wanyamapori Tanzania kanda ya magharibi, ametoa taarifa ya miezi miwili kwa waandishi wa habari kuanzia mwezi Aprili hadi Juni.
Mamlaka ya usimamizi wanyamapori Tanzania TAWA kanda ya magharibi inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa katika kipindi cha kuanzia Aprili 1 hadi leo tarehe Juni tumefanikiwa kukamata jumla ya bunduki 24. Bunduki hizi zinajumuisha SMG 1 ambayo ni silaha ya kivita, lakini tuna rifle 3, shotgun 1 na gobole 19. Sambamba na bunduki hizi tumeweza kufanikiwa kupata risasi 9 za SMG, 3 za 458, 39 za shotgun na goroli 76 ambazo zinatumiwa katika gobole. Lakini pia katika kipindi hiki tumefanikiwa kukamata meno 4 ya tembo. Aidha, jumla ya watuhumiwa 91 wa makosa mbalimbali yakiwemo kuingia hifadhini bila kibali, uwindaji haramu wa wanyamapori, uvuvi haramu na uharibifu wa mazingira wamekamatwa. Jitihada za doria zilizofanywa maeneo ya kati ya pori la akiba Moyowosi na eneo la Isawima zilizaa matunda ambapo gobole 2 na risasi za shotgun 39 ikiwa ni pamoja na goroli 76 za gobole zilika. Aidha, tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2021 gobole moja limesalimishwa ofisi ya kijiji cha Ugansa wilaya ya Kaliua, na hii ni kutokana na elimu ambayo tumeitoa ikawaingia. Kwa hiyo baadhi ya watu wameanza kusalimisha silaha. Tarehe 3 mwezi wa 6 katika pori la akiba la Ugara watuhumiwa wawili walikamatwa, mmojawapo akiwa na gobole walilokuwa wamelitumia kuwinda boko, kwa sababu walikutwa tayari wanao nyama ya boko ambayo alikuwa amewindwa. Katika nyakati tofauti kati ya tarehe 13 mwezi wa 5 na tarehe 30 mwezi wa 5, jumla ya gobole 5 zimekamatwa ndani ya pori la akiba Ruganzo Tongwe, jirani na vijiji vya Rumbe B na Usinga wilayani Kaliua. Watuhumiwa wanne walikamatwa, wawili kati yao waliokiri kosa walilipa faini kwa mujibu wa sheria ya kuhifadhi wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009, na wawili walifikishwa Tabora kwa ajili ya taratibu za kuwafikisha mahakamani. Aidha, tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2021 tulipata taarifa za kiintelijensia kuhusu watu waliokuwa wanajipanga kwenda kufanya ujangili katika pori la akiba la Moyowosi kupitia maeneo ya Katoto, kitaru cha Makere Uvinza Open Area wilayani Kasulu. Kikosi cha askari kiliweka mtego maeneo ya ndani ya pori la akiba Moyowosi kwenye njia iliyopangwa kutumiwa na majangili hao. Majira ya saa 6 usiku kundi la watu wapatao 6 lilitokea katika eneo la mtego na askari wetu walifanikiwa kukamata SMG yenye namba AE 36 42 94 ikiwa na risasi 9 ambayo iliangushwa na majangili hao baada ya kurupushani na askari wetu. Bunduki hiyo ilikuwa pia ikitumika kuulia wanyamapori katika kitalu cha uwindaji cha Makere Uvinza. Katika kurupushani hiyo, majangili hao walifanikiwa kutokomea wakisaidiwa na giza lililokuwepo kipindi hicho. Tunaendelea kufuatilia ili kuwabaini na kuwakamata na hatimaye kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2021 watuhumiwa watatu walikamatwa na meno ya tembo manne yenye uzito wa kilogramu 21.2 wakiwa wanayasafirisha kutoka Inyonga wilayani Mlele mkoani Katavi kuja Tabora kwa kutumia pikipiki ya aina ya Sun LG yenye nambari za usajili T616 DBE. Watuhumiwa hao wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Tabora ambapo wamefunguliwa shtaka namba EC 37 ya mwaka 2021 na kesi hiyo inaendelea. Pia nitumie fursa hii kuujulisha umma kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii katika kuwajali wananchi imewawezesha wananchi kupiga simu bure kutoa taarifa za uvamizi wa wanyamapori wakali na waharibifu. Namba hiyo kwa kanda ya magharibi ni 0800 11 00 48. Tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2021 majangili watatu wakiwa na silaha aina ya rifle 4.458 yenye namba 715 260 377 4 ikiwa na risasi tatu na gobole moja walikamatwa katika msitu wa Nyahua. Majangili hao walikuwa wamejipanga kwenda kufanya ujangili wa kuua tembo ndani ya pori hilo lililopo ndani ya wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora. Aidha, tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021 jangili mmoja aliyekuwa kiwinda nyamapori ndani ya hifadhi ya msitu wa Kigwarubuga, baada ya kuona askari wa hifadhi alitupa chini silaha aina ya 458 yenye nambari 735 250 548 na kutokomea kusikojulikana. Uchunguzi unaendelea ili kuweza kumkamata na kumfikisha katika vyombo vya sheria. Tarehe 2 mwezi wa 4 silaha aina ya shotgun Greener yenye namba G71835 na rifle 375 yenye nambari 705 260 24 zilizokuwa zikitumika katika ujangili zilisalimishwa kwetu kutoka katika kijiji cha Goweko wilaya ya Uyui mkoa wa Tabora, na wahusika waliomba kusamehewa na kwamba hawatajihusisha na vitendo vya kijangili tena.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Tabora na ripota wako ni mimi Malongo Mbeho, na hii ni Ayo TV. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tufuate kwa jina la Millard Ayo.